Spika wa bunge la kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome kwa mara nyingine amebanduliwa kutoka wadhifa huo. Wanachama 31 wa bunge hilo walimtimua Ndegwa kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, udhalimu bungeni, utoaji sheria ama kutojali sheria na vilevile kuajiri wafanyikazi kinyume cha sheria.
Ndegwa aliyekuwa amerejeshwa katika wadhifa wake wa spika alibanduliwa tena wakati wa kikao cha bunge kilichosheheni sarakasi.
I wish to declare that Honorable James Wahome Ndegwa is duly removed as the Speaker of Nyandarua County Assembly.
Wanachama 31 wa bunge hilo waliunga mkono hoja ya kumbandua Ndegwa huku sita wakipinga hoja hiyo. Wanachama hao wameshtumu Spika Ndegwa kwa utumizi mbaya wa mamlaka, udhalimu bungeni, kutojali sheria na kuhujumu uongozi wa Gavana Francis Kimemia.
Kwa jumla ile ambayo koti ilikuwa imesema ya kwamba hatukuwa tume meet the threshold, tayari tumeipitisha, na sisi hatuna shida hata kama ataenda kotini na aende atafute haki yake huko. Akirudishwa hapa tena, sisi kama bunge la Nyandarua tumeamua ya kwamba tutamtoa tena.
Aliyokuwa amerudishwa na koti, sasa tunasema aende nyumbani kabisa. Wazazi wetu walio nyumbani tunataka kuhakikishia ya kwamba Ndegwa Wahome ameenda, na msikuwe na hofu juu kila mtu mzazi alikuwa anaona radio anatuambia kwani huyu mtu amerudi kufanya nini? Sasa tumemfukuza na kura 31.
Juhudi za awali za spika huyo kuongoza vikao vya bunge zilikwama baada ya Messi kutoweka na hivyo kukosa namna ya kuandaa vikao hivyo.
The painfully is that 10 members of the assembly, including the four I am with here, because they are thought to be aligned to me, were blocked from accessing the assembly.
Mnamo tarehe 29 mwezi Aprili, mahakama mjini Nakuru ilimrejesha Ndegwa ofisini baada ya kutimuliwa mapema mwezi Januari mwaka huu. Hii ni baada ya spika huyo kuelekea mahakamani kupinga kubanduliwa kwake. Ndegwa amemlaumu Gavana Francis Kimemia kutokana na masaibu yake na kudai kwamba amewashinikiza wawakilishi wa wadi kumtimua ofisini kutokana na msimamo wake dhidi ya masuala ya ufisadi na uongozi duni wa Gavana Kimemia. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.